Yesu ashimwe.
Wangapi walio tayari kusikia neno la Mungu?
Ni bande biteguriye kumva ijambo ry'Imana?
Unajua, Representative Girl aliposimama, Representative Girl aliposimama
Igihe utuyoboye ku ishengero bwa mu Burundi yahagarara, representa wacu,
akasema uwe na roho ya kusikia neno la Mungu.
yatubwiye tugire umutima wo kumva ijambo ry'Imana.
Unajua kuja kanisani sio hoja.
Urumva kuza mu ishengero ntabwo ari igihamana.
Hoja ni kupokea kile kinachopeanwa.
Kuza ntabwo ari kuza ngo kubwirwa igihamana, ni ukuza ukakira ushobora guhabwa.
Maana ukipokea itaweza fanya kazi ndani ya maisha yako.
Niwakira bikora ari ikintu gishobora gukora mu bugingo bwawe rwose.
Amen.
Amen.
Leo tunataka kuzungumza juu ya mawe tano ya Daudi.
Tugira tuvugane ku byerekeye amabuye atanu ya Dawidi.
Mwambie aliye karibu na wewe, mawe tano ya Daudi.
Bwira uri iruhande rwawe, mubwire amabuye atanu ya Dawidi.
Kile unachohitaji kwa maisha yako leo
Kirya kintu cyose ukeneye mu bugingo bwawe
ni mawe tano ya Daudi.
n'amabuye atanu ya Dawidi.
Ukipata mawe tano ya Daudi, maisha yako inakuwa kamili.
Nuronka amabuye atanu ya Dawidi, ubuzima bwawe buzoca butungana.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Mchana wa leo Mungu anatuzungumzia jinsi alivyomzungumzia Daudi, ndiposa tupate kushinda Goliathi.
Ku murango uno munsi Imana ituganiriza nk'uko yaganirije Dawidi, kuko dushobora kunesha Goliyati. Amen.
Goliathi wa maisha yako hahitaji faranga, hahitaji silaha makubwa, inahitaji mawe tano ya Daudi.
Goliyati w'ubuzima bwawe nta mahera ashaka, ntashaka ngo ibigwanisho ruhonyanganda, ariko ukeneye amabuye atanu ya Dawidi.
Amen.
Amen.
Na katika mawe tano
Muri aya mabuye atanu,
ni moja ndio ilimuua Goliathi,
rimwe ryonyine niryo ryishe Goliyati,
sio ya pili wala si ya tano, ni mawe ya kwanza.
si irya kabiri cyangwa irya gatanu, ni ibuye rya mbere.
Ninasema mchana wa leo, maisha yako unahitaji mawe moja tu kati ya mawe tano ukapate kupona.
Niryo mvuga kuno mutaga. Ubuzima bwawe ukeneye ibuye rimwe ryonyine, buri buye rimwe mu mabuye atanu uca uronka gukira.
Tusomee Biblia.
Reka mudusomere Bibiliya.
Dusome igitabo cya mbere cya Samweli, igice cya 17, kuva ku murongo wa 48 gushika ku murongo wa 50. Aravuze ngo: nuko wa Mufilisitiya atangiye kuza ngo ahure na Dawidi, Dawidi arabandanya ariruka atumbereye ingabo z'Abafilisitiya ngo ahure n'uwo Mufilisitiya nyene. Maze Dawidi atuma ukuboko mu isaho yiwe, akurayo ibuye, ariteresha wa mugozi, arinega uwo Mufilisitiya mu ruhanga, rimwiteramwo, aca yikubita hasi yubamye. Uko niko Dawidi yagangahuye uwo Mufilisitiya ibuye yateresheje umugozi akamwica, kandi nta nkota Dawidi yari yitwaje. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wa majeshi awabariki.
Amen.
Daudi alikuwa kijana mdogo katika nyumba ya watu 8.
Yari umuntu mutonya, yari umwana mutonya mu bana umunani, yari umwana wa Yese,
Alikuwa ni mwana wa Yese na kulikuwa na wakubwa wake.
kandi hari bakuru biwe.
Biblia ikasema ya kwamba katika uongozi wa Sauli
Bibiliya itubwira ko mu burongozi bwa Sawuli
kulikuwa na ndugu wake watatu.
yari afise bene wabo batatu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ikabakia watano na yeye akakuwa kwa machungani,
Hasigara batanu, nawe aba umwungere hariya, hasigara bane.
ikabakia wanne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia ikasema ya kwamba kulikuwa na hii jitu kilioitwa Goliathi.
Ariko Bibiliya itubwira ko hari n'ikintu cy'ikigatana cyitwa Goliyati.
Goliathi alikuwa katika gera.
Goliyati yari ahantu bita Igera.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kila wakati anakuja kwa mlima,
Buri icyo gihe akunda kuza kuri uwo musozi
anatazama wana wa Israeli, na wana wa Israeli wako katika mlima mwingine,
akaraba abana b'Abanyisirayeli, n'Abanyayisirayeli bakaba bari kundi ku wundi musozi bakaraba Goliyati
wanaangalia Goliathi, wanatoroka.
bakiruka.
Haleluya.
Amen.
Siku moja Goliathi akatoa taarifa, akasema ya kwamba mimi pamoja na timu yangu
Umunsi umwe Goliyati asohora itangazo avuga ko jewe n'umugwi wanje
wamenitoa mimi niende mbele, na nyinyi mtoe mtu mmoja atakayekuja mbele akipigana na mimi, atakaponiua
bamwe ngo je nje imbere, namwe nimutore umuntu umwe aze ngaho imbere, aze agwane naje, niyanyica
Itaweza kutimika.
Kizokoreka.
Haijalishi vile shetani amejiweka, haijalishi amehaya nani,
Ntacyo bitwaye uko Satani akugira, ntabyo bitwaye icyo ariko aragenda avuga aguhayako.
maisha yako lazima inawiri,
Ubuzima bwawe ni ngombwa bumererwe neza, ni ngombwa utere imbere umererwe neza, ni ngombwa ubone umuco w'Imana,
lazima ufanikiwe, lazima uone mwangaza wa Mungu, lazima upone kimwili na kiroho, lazima utimilike kwa njia yako, lazima ufikie katika malengo yako.
ni ngombwa ukire mu buryo bw'umubiri no mu mpwemu, ni ngombwa wirukire ubuzima bwawe, ni ngombwa ushikire ibyawe.
Haleluya!
Haleluya.
Goliathi akasimama.
Goliyati arahagarara.
Wana wa Israeli wakaenda kufanya mkutano.
Abana b'Abisirayeli badagira inama ahantu.
Sauli akasema ya kwamba mimi siwezi,
Sawuli avuga ngo je sinshobora,
mimi nitapeana hata nusu ya mamlaka yangu
nanjye ndashobora no gutanga igice cy'ubwami bwanjye
kwa mtu yoyote atakayejitoa kwenda mbele.
ku muntu wese aza kwitanga kuja imbere.
Na pale kulikuwa na watu wanene, kulikuwa na watu wa pesa, kulikuwa na wasomi, kulikuwa na waganga, lakini wote wakanyamaza.
Hari abantu babyibushe, hari abantu bafite amahera, hari n'abantu bize, hari n'abaganga, ariko bose baranuma.
Unajua kuna saa kitu ikisemekana, anga yote inanyamaza.
Urazi hari umwanya habaye nk'ikintu, abantu bose baranuma.
Ikawa hata ukiangusha peni moja
Nawe uta ahantu n'amahera hasi kirumvikana mu nzu yose, kuko abantu bose baba bacecetse.
kitasikika ndani ya nyumba yote. Watu wote wamenyamaza. Haijalishi shetani amekunyamazisha namna gani.
Ntacyo bitwaye ibyo Satani yagucecekesheje.
Siku ya leo kuna sauti ya Mungu itanena juu ya maisha yako.
Kuri uno munsi hari ijwi ry'Imana rigiye kuvuga kuri ubuzima bwawe.
Kile shetani amekuambia hautaweza,
Kirya Satani yakubwiye ngo ntushobora, Imana iragihindura kibe kirashoboka.
Mungu atabadilisha kusema utaweza.
Amen,
Amen.
amen, haleluya.
Haleluya. Daudi akaambiwa na baba yake, enenda ukawaangalia wa ndugu zako.
Dawidi abwirwa na se ngo genda urabe bene wanyu.
Kuna sauti, kuna mjumbe anatumwa leo
Hari ijwi, hari umuntumwa ituma uno munsi
ili maisha yako ipone.
kubw'ubugingo bwawe bukire. Amen.
Daudi akatii baba yake, akachukua kikapu iliyojaa chakula,
Dawudi yumvira se, atora igitabo ciwe, yatora igikapo ciwe cyuzuyemo indya, agenda kurondera bene wabo, ashikira bene wabo arabaramutsa,
akienda kutafuta wandugu zake. Akawafikia wandugu zake, akawasalimia, lakini walikuwa wanamdharau,
ariko baramugaya
maana walijua ni mkombozi.
kuko bari bazi ko ari umuki umucunguzi.
Shetani ako na roho ya kutambua, lakini ana uwezo ya kuzuia.
Satani arafise impwemu yo gutandukanya, ariko nta bubasha afise bwo guzibira ikintu.
Leo shetani ametambua ya kwamba unabarikiwa,
Uno munsi Satani yatahuye ko ugiye guhezagirwa,
hataweza kuzuia baraka yako.
yaragerageje kuzibira imigisha yawe.
Lazima ubarikiwe, apende asipende, lazima ubarikiwe.
Ni ngombwa uhezagirwe, yanke akunde, ni ngombwa uhezagirwe. Amen.
Milango zilizofungwa mbinguni imepeana funguo ili upate kuingia.
Imiryango yugawe, ijuru riratanze urufunguruzo kuko ubashe kwinjira.
Haleluya!
Amen.
Ndani naona watu wanaingia ndani,
Utegerezwa kwinjira indani. Mbona bose baguma binjira indani,
wanakuangalia, wanasema elimu yako, lakini semekana haiwezekani.
bakaraba bakabona ngo ni amashuri ufise, ariko urinjira indani, bakaraba izina ryawe.
Ndani wanaangalia jina lako, lakini neno inasema ndani,
Ariko ijambo ritubwira injira indani, injira indani.
ndani. Wewe sio mtu wa nje, wewe ni mtu wa ndani.
Ntabwo ari umuntu wo hanze, wowe ni umuntu w'indani.
Mawe ya Daudi itakuweka mahali utasema haungeweza.
Amabuye ya Dawidi ahagushira ahantu amubona ko utashoboye.
Haleluya.
Amen, amen.
Amen. Daudi akafika, ikawa ni baraza, watu wote wanakaa
Dawudi arashika, akaba ari ahantu hose abantu bari bicaye
wanasikiliza vile mkubwa anasema.
bakumviriza ukuntu umukuru ariko aravuga.
Sauli akasema, mimi mfalme wenu, mimi nikiwa kiongozi wenu, hii vita mimi siwezani.
Sawuli aravuga, je ndi umwami wanyu, je ndi umurongozi wanyu, iyi ntambara je ntayo nshobora.
Haleluya!
Haleluya.
Mungu amubariki Sauli milele.
Imana ihezagire Sawuli ibihe byose.
Ni vizuri mtu anayeongea ukweli.
Ni byiza umuntu akavugisha ukuri.
Maana kuna watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu wamekataa kuongea ukweli, wakakufa jangwani.
Hari abantu benshi bananiwe gutera imbere kubera baranse kuvugisha ukuri, baca bapfira mu butayu.
Lakini Sauli akasema, mimi siwezani, heri nipeane nusu ya mfalme wangu,
Ariko Sawuli yavuze ngo je ntabyo nshoboye, ngo notuma ntanga igice cy'ubwami bwanjye kuri urya wese aza kwemera.
yoyote atakayekubali. Watu wakaangaliana.
Abantu bararabana.
Daudi akasimama
Dawudi
Mimi niko tayari.
Acabwira ngo je nditeguye.
Oh, haleluya.
Amen.
Sema niko tayari.
Vuga nditeguye.
Niko tayari.
Niko
Tayari.
Nditeguye.
niko.
Nditeguye.
Daudi akasema niko tayari.
Dawudi avuga nditeguye.
Umati wote ukaangalia nyuma.
Abantu bose bararaba inyuma.
Maana nawaza alikuwa nyuma.
Ndibaza ko yari inyuma.
Maana amechelewa, akakuja watu wamekaa.
Yaracerewe. Yaje asanga abantu bamaze kwicara.
Akakaa nyuma.
Yicara inyuma.
Akasema mimi naweza.
Acavuga je ndashobora.
Wote wakaangalia nyuma.
Bose bararaba inyuma.
Wakina Eliabu, wa ndugu zake, wakina Shama wakamwangalia.
Bose ba Eliyabu, bene wabo, abashama bose baraburaba.
Nyamaza, umeanza ile kielele yako.
Babwira ceceka. Bagutangira ya nduru yawe.
Mimi sijasema hivyo.
Reka je sindavuga gutyo.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Kuna mawe haitakupatia uongee mengi.
Hari amabuye atazotuma azoguha kutavuga kenshi byinshi.
Kuna mawe haitakupatia ubishane na watu.
Nta bizotuma utavuga udaharirizanya n'abantu.
Wakati wako wa kuinuliwa haitaki mabishano, haitaki maneno mengi.
Hageze igihe cyo gushirwa hejuru, nta byo guharira biba birimo, nta majambo menshi.
Nena maneno kidogo na maisha yako itapona.
Vuga amajambo make n'ubuzima bwawe burakira. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Daudi akawaambia ndugu zake, mimi sijasema hayo.
Dawudi abwira bene wabo, je sindavuga uko.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini si ameshaongea
Ariko ntiyavuze,
na umati ukasikia, na Sauli naye akasikia.
n'abari ngaho barabyumvise, na Sawuli arabyumva.
Sauli akasema leteni mbele.
Sawuli acavuga ngo nimumuzane imbere.
Wakaleta kijana kadogo ya miaka 12.
Bazana nyene agasore gato gato nyene gatoya,
Miaka 12 akakuja mbele.
barakazana gafite imyaka 12.
Lakini ajabu ni kwamba alikuwa mzuri wa kuangaliwa.
Ariko igitangaje ni uko yari mwiza wo kureba, yari mwiza wo kureba.
Sema mzuri wa kuangaliwa. Leo Mungu anakupa kibali ya uzuri ya kuangaliwa.
Rero Imana igiye kugukwemerwa kwiza kudasanzwe, uzo kubona wese azogukunda.
Yoyote atakaye kuona,
Amen.
unapopewa kibali, hata usipovaa pesa, nguo ya pesa, mtu atasema na hii nguo ni nzuri,
Uhawe ukwemerwa, nawe utokwamba utaba ufise amahera yawe uyafise, ntuzokora avuga ngo iyi mpuzu ni nziza, n'ico kirato ni ciza.
na hii kiatu ni nzuri. Ni kibali tu.
Ni ukwemerwa n'Imana gusa.
Leo hii Mungu anakupa kibali ya uzuri.
Uhawe ukwemerwa ubw'ubwiza, nawe Imana iguhaye ukwemerwa k'ubwiza bw'Imana.
Mahali popote, mahali ukipita watakupatia njia.
Aho uca hose bazoguha inzira, bazogukunda.
Wamekupenda. Sema amen.
Vuga amen.
Daudi akakuja mbele, akasimama.
Dawidi araza imbere, arahagarara.
Haleluya.
Haleluya.
Unajua mfalme, unajua Sauli alikuwa ameteseka, alikuwa amechoka, amefika mwisho.
Urazi umwami, urazi Sawuli yari yagize ibibazo byinshi, yari yarushe, yarageze ahagana ku iherezo.
Alitaka tu mtu akusema mimi niko tayari,
Avuga ngo yumva gusa wava umuntu amubwira ngo je nditeguye, aritanga.
ajitoe. Haleluya. Leo kuna mtu anachoka tu
Haleluya. Hari n'umuntu agira aveho gusa kuko aguha inzira nawe yo kuduga.
ili akupatie njia ya kuinuliwa. Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anachoka tu akutengenezee njia.
Hari umuntu arushe, ariko aragukorera inzira nawe urengane ushikirwe, kuko anashoboye, ntabona.
Mahali hakuweza, hakuona, lakini Daudi aliona, na Daudi akawaza, nitaweza, nitafanya.
Ariko Dawudi we yarabonye, kandi Dawudi ariyumvira ngo ndashoboye, ndabikora.
Kuna kitu unaweza kufanya, lakini kuna kizuizi imekuzuia.
Ku hari ikintu ushobora gukora, hari ikintu kigukingiye, ariko kuno murango Imana igiye gukura icyo kintu kikuzibiye, icyo gihome kikuzibira, gituma utabona inzira kugira ubone inzira yawe.
Na mchana wa leo Mungu amechosha kizuizi yako ipate kukupatia njia.
Amen.
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Sauli akachoka.
Sawuli yararushe, Dawudi araza imbere,
Daudi akakuja mbele akasema, ati nini?
atavuga ngo ndi nka,
Mnasema mtamfanya nini?
avuga ngo mumugira gute?
Mimi nitaweza.
Je ndashoboye.
Mimi nikiwa machungani.
Je nari ndi umwungere hariya ndinda intama.
Hebu sikia, ashawaambia kwamba yeye ni mchungaji, na wanatafuta mchungaji.
Umviriza, yababwiye ko n'umwungere w'intama, kandi barondera umwungere, nandi umwungere yabonetse.
Mchungaji amekwisha patikana. Kile unachotaka ndani ya maisha yako, unahitaji uchungaji.
Kiki ushaka mu bugingo bwawe, urakeneye kuba umwungere.
Uchungaji ikipatikana, maisha yako inapona.
Uruzi urose ubwungere, n'ubuzima bwawe burakira. Amen.
Unajua kuna watu wengi wanasunguka sunguka sunguka sunguka
Urazi hari abantu benshi bagorwa n'ibintu byinshi byinshi,
wakishindwa kufikia kwa baraka yao.
bikabagora gushikira imigisha yabo.
Daudi akasimama.
Dawudi arahagarara.
Sauli akaona ya kwamba ili huyu kijana achukue dakika 10
Sawuli abona ko uyu nitwagwa n'iminota 10
akipambana na Goliathi, basi wacha nimvalishe mavazi yangu.
agiye kurwana na Goliyati, reka ndamwambike imyambaro yanjye.
Hebu sikia, mfalme mkubwa akitafuta mtoto wa miaka 12,
Umviriza, umwami mukuru Ariko arondera umwana w'imyaka 12,
anamvalisha mavazi yake ya kifalme,
amwambika imyambaro yiwe y'ubwami, aramwambika,
akamvalisha, akampatia koti yake,
amuha ikoti yiwe,
akampatia na kamba, akapatia na silaha zake.
amuha n'umugozi wiwe, acamuha n'ibigwanishwa vyiwe.
Ikawa badala ya kumsaidia,
Ariko imbere yo kumufasha
ikawa anamchosha.
biramuruhisha.
Hebu fikiria fasi ambayo mikono haionekani,
Ibaze nayo amaboko ataboneka, ugwana gute?
utapigana aje? Halo? Na kiatu namba 47
Ukumva yambaye ikirato c'inimero 47,
na mtoto anavaa namba 25, atatembea namna gani?
ukumva n'umwana yambaye nimero 25, azotembera gute?
Daudi akaangalia, akamwambia Sauli, nakuheshimu, ninakupenda, lakini mavazi yako sitaki.
Dawudi arabiraba, acabwira Sawuli: "Ndakubaha kandi ndagukunda, ariko ino imyambaro yawe nayo nshaka."
Siku ya leo toa mavazi ya wenyewe, bakiana na mavazi yako, utaweza kuvishinda vita.
Kuri uno munsi kura imyambaro itari rwawe, reka ugumane imyambaro impuzu zawe. Ushobora gushinga intambara, uzonesha intambara wambaye imyambaro yawe.
Utashinda vita ukiwa na mavazi yako.
Amen.
Anasifiwe. Utaweza vita ukiwa na mavazi
Urashobora intambara wambaye imyambaro yawe, yawe, wanje, imyambaro yawe, imyambaro yanje.
yako. Sema yangu. Ukiwa na mavazi yako. Amen. Hauwezi vita na mavazi ya mwingine.
Ntushobora kunesha wambaye imyambaro y'uwundi.
Vita utaweza kwa mavazi yako mwenyewe.
Intambara winesha wambaye impuzu zawe.
Daudi akamsimama, akaokota mawe tano.
Dawudi arahagarara, atora amabuye atanu.
Sema mawe tano.
Vuga amabuye atanu.
Na akachukua kamba, akasema imetosha.
Aca atora n'umugozi topito, aca abwira birakwiye.
Kuna kitu inaonekana kama ni madharau,
Ari ikintu kiboneka nk'akasuzuguro,
lakini hiyo ndio itakacho kukuponya na iponye taifa.
ico nyene nico kizogukiza kandi gikize n'igihugu cawe.
Bwana asifiwe. Na Daudi alipoenda, hakuenda kwa faida yake,
Na Dawudi igihe yagenda ntiyagiye kubw'inyungu ziwe,
alienda kwa faida ya mwili wa Kristo.
yagiye kubw'inyungu za Kristo.
Wapendwa, wacha vita yako ikuwe ni kwa minajili ya mwili wa Kristo.
Bakundwa, reka intambara yawe ibe ari intambara yo kubw'umubiri wa Kristo.
Na ukienda kwa faida ya Kristo,
Niwagenda kubw'inyungu za Kristo, ye Kristo azoza kubw'inyungu zawe.
Kristo atakuja kwa faida yako. Haleluya.
Haleluya, amen.
Bwana asifiwe. Itakuwa ni nipe nikupe.
Izoba impa ndaguhe, dona dona.
Lakini usimwambie Mungu nipatie nikupatie.
Nekubwira Imana impa nanjye ndaguhe.
Mpatie Mungu naye akupe.
Banzuhe Imana hama Imana iguhe.
Na kile Mungu anataka ni moyo wako.
Ikico Imana ishaka ni umutima wawe.
Ukimpatia Mungu moyo wako, na Mungu anakupa moyo wake, na utaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu.
Niwaha Imana umutima wawe, nawe aguha umutima wawe, kandi uzoshobora ibintu byose kuko niwe aguha inkomezi. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Daudi akachukua mawe yake
Dawudi atora amabuye yiwe
akaenda.
aragenda.
Wafilisti wakaja na wana wa Israeli wakamchungulia Daudi.
Abafilisitiya baraza n'abana b'Abisirayeli baguma barunguruka Dawidi.
Haleluya.
Haleluya.
Goliathi akasimama akamwangalia Daudi akamwambia, wewe kijana.
Goliyati arahaguruka araba Dawidi, amubwira: "Wewe wa musore we."
Akamtusi kwa mbele ya Mungu yake.
Aramutuka imbere y'Imana yiwe.
Unaniona mimi kama ni umbwa,
"Ubonye jengo ko ndi imbwa,
unanijia na fimbo.
uzuzanye inkoni?"
Daudi akabadilisha maneno,
Dawudi arahindura amajambo, amubwira ko
akamwambia ya kwamba wewe umenijia na mkuki mrefu
wewe wazuzanye inkota, n'undi azana ni icumu, ariko jewe
na mwingine mfupi, na mimi nimekukujia kwa jina la Mungu, huyo uliyemtusi.
naje kubw'izina ry'Imana. Urya wari urya watutse.
Oh, haleluya.
Haleluya, Yesu ashimwe.
Bwana asifiwe. Maneno yanaanza kubadilika.
Amajambo atangiye guhinduka.
Silaha ya kimwili na silaha za kiroho.
Ikigwanisha c'umubiri n'ikigwanisha c'umwemu.
Silaha za kimwili zinakuwa pepo kwa silaha za kiroho.
Ibigwanisha by'umubiri ziba ari mpwemu mbi mu bigwanisha by'umwuka.
Unajua za kiroho hazionekani,
Urazi ko ibigwanisha byo mu mwuka bitaboneka, izo mu mubiri biraboneka, ariko mpwemu yururutse
za kimwili zinaonekana. Lakini roho ikishuka, ya kiroho zitaonekana, ya kimwili haitaonekana.
zo mu mpwemu ziraboneka, ntizisubira kandi kuboneka izo mu mubiri.
Na hivyo ndio vilivyotendeka.
Nivyo vyakoretse.
Silaha za kimwili
Ibigwanisho By'umubiri ziratakara, Izo mu mpwemu ziraboneka.
zikapotea, za kiroho zikaonekana. Ninasema mchana wa leo, silaha yote ya kimwili yaliyoelekezwa mbele ya maisha yako zikapata kupotea na za kiroho zionekane.
Ndavuga kuri uno murango, ikigwanisho cyose cyo mu mubiri byagiye byerekezwa ku buzima bwawe zigiye gutakara, izo mu mpwemu ziboneke. Amen.
Hamjambo?
Muraho.
Bwana asifiwe.
Yesu ashimwe.
Wangapi wanashika neno la Mungu?
Ni bande bakira ijambo ry'Imana?
Tulisema ni mawe tano, na mawe tano ambayo Daudi alibeba,
Bavuze ko ari amabuye atanu. N'ayo mabuye atanu Dawidi yatwaye, yatwaye ukwizera.
alibeba imani. Sema imani.
Ukwizera.
Hauwezi vita pasipo imani.
Ntushobora kunesha intambara udafite ukwizera.
Lazima uwe na imani.
Ni ngombwa ugira ukwizera.
Daudi aliamini Mungu, akasema Mungu yuko pamoja na mimi na ataenda pamoja na mimi.
Dawidi yizeye Imana, atavuga Imana iri kumwe nanjye kandi agendana nanjye.
Silaha ya pili, alijiamini, alijikubali.
Ikigwanisho cya kabiri, yariyemeye, yariyakiriye.
Wapendwa, lazima ujikubali, lazima ukuwe na imani, lazima ujiamini.
Bene data, reka twiyakire, ugire ukwizera kandi ugire kwiyakira no kwiyemera.
Oh, haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ambia aliye karibu na wewe, jiamini.
Bwira uri ku ruhande rwawe wiyemere.
Unajua kuna watu hawajiamini wenyewe.
Hariho abantu batiyemera ukwabo uko nyene,
Anasema ni mimi, ni mimi, nitaweza, nitaweza.
bakibaza ni jewe, ndabishobora, ndabishobora.
Na Mefibosheti alikuwa kiwete,
Na Mefibosheti yari kimuga,
akawa chini ya utumwa kwa sababu alikuwa kiwete, lakini neno la Mungu lilinena likasema, mkumbukeni mtu kwa sababu ya baba yake Sauli.
aba munsi y'uburongozi kuko yari kimuga. Ariko ijambo ry'Imana ryaravuze, atavuga reka muguri ku muntu kubwo kase Sawuli,
Akatafutwa mtu atakumbukwa, ikakosekana.
ata arondera umuntu yibukwa, arabura.
Ikasema kuna mtu mmoja amebakia, lakini ako huko juu.
Avuga ari umuntu umwe yasigaye ariyo ruguru yo hejuru.
Haleluya!
Haleluya.
Mahali inaitwa Lodebar, kwa nyumba ya Marki,
Ahantu bita Lodebari, ku nzu ya Mariko,
na ni kiwete, anaitwa Mefibosheti.
kandi ni kimuga, yitwa Mefibosheti, umukundwa w'ukwizera.
Wapendwa, imani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Imani ikamtoa katika mlimani,
Ukwizera kumukura ku musozi,
ikaleta katika nyumba ya kifalme.
imuzana mu nzu y'ubwami.
Imani yako itakutoa katika ukijiji ulioko, ikuweke katika mjini.
Ukwizera kwawe, ukwizera kwawe kuzokugura mu bujiji bwawe, igukure hariya muri village, mu giturage, igushikane mu muji.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Haya vitu viko mjini ni vyako.
Ibintu biri mu muji byose ni ibyawe mu gisagara.
Kwa imani ulio naye, vitu vyote vitawezekana kwa imani.
Kubw'ukwizera ufise, ibintu byose bishoboka mu kwizera. Amen.
Na ujikubali, lazima ujikubali.
Kandi wiyemere, kandi wiyemere, ni ngombwa wiyemere kandi urashoboka.
Nitaweza. Lazima ujiamini.
Kandi wiyumve ko wiyemera, wiyakira,
Kuna kitu inaitwa trust, kujiamini, trust.
kwiyakira.
Tumeongea juu ya faith,
Tuyaganire kubera ukwizera, twifata kwiyakira, kwiyemera,
tukaongea kitu inaitwa courage, kukaongea kitu inaitwa trust,
kwiyemera,
tukaongea kitu inaitwa obedience.
kubaha, kubaha,
Obedience, kule kutii.
kubaha.
Haleluya.
Amen.
Na ya tano ni kitu inaitwa sifa.
Bwa gatanu, kubivuga gushima, gushima.
Sifa. Amen.
Amen.
Daudi alikuwa na mawe tano.
Dawidi yari afise amabuye atanu, yari afise ukwizera, yari afise ukwiyakira, kandi yari afise no kubaha.
Alikuwa na faith, alikuwa na trust, alikuwa na obedience. Oh, haleluya.
Amen.
Akakuwa pamoja na kupress.
Akagira no gushima cyangwa guhimbaza.
Alimwimbia Mungu mpaka mavazi zikaanguka.
Yararirimba Imana gushika n'imitereko n'impuzu zirakoroka.
Ni kwamba aliacha aibu yake yote kwa sababu ya Mungu.
Yarasize isoni ziwe zose kubw'Imana.
Oh, haleluya.
Amen.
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 Daudi akasimama akamwangalia Goliathi.
Dawudi arahagarara, araba Goliyati.
Jioni ya leo, mawe tano ukiwa nazo, utaangalia adui zako, hautawaogopa, utawaangalia kwa nyuso.
Kuno mugoroba ufise amabuye atanu, uzoraba abansi bawe, ntuzobatinya, uzobaraba n'amaso yawe.
Sio wewe utaongea, ni Mungu ndiye ataongea.
Si wowe uzovuga, ni Imana izovuga. Amen.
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 Neno la Mungu linasema vita vyo yetu, vita ni ya Bwana.
Ijambo ry'Imana rivuga intambara ntabwo ari iyacu, ni iy'Imana.
Yetu ni kusimama tu.
Twebwe intambara yacu ni uguhagarara.
Unajua Daudi alisimama tu.
Urazi ko Dawudi yahagaze honyine, aho yahagarara,
Aliposimama, Goliathi
Na Dawudi arahagarara.
Wapendwa, ni wakati wa kusimama, si wakati wa kuhangaika, si wakati wa kutangatanga, ni wakati wa kusimama.
Bakundwa, ni umwanya wo guhagarara, si umwanya wo kuguma tujuragurika, si umwanya wo kujuragurika, ni umwanya wo guhagarara.
Tusimame katika Mungu, tuishi katika imani.
Tuhagarare mu Mana, tube mu kwizera.
Tutakapoimarika, Mungu atashuka na kile unachohitaji Mungu atakupigania.
Nitwamara gushikama, Imana izokururuka na kirya kintu ukeneye Imana izokugwanira. Amen.
Amen. Daudi akasimama
Dawudi arahagarara,
akamwambia ya kwamba
atamubwira ko
kabla jua haijatua
imbere izuba ritararenga
nitakuwa nimekata kichwa chako
nzoba namaze guca umutwe wawe
na nyama yako itakuliwa na ndege za angani
n'inyama zawe, inyama zawe zizoribwa n'ibisiga byo mu ishyamba n'ibikoko byo mu ishyamba.
na wanyama wa porini. Daudi alikuwa na njora wapi? Mlisikia Daudi alikuwa na njora?
Urumva Dawudi yarafise iki?
Eh? Daudi alikuwa na njora?
Dawudi
Eh? Hakuwa na njora. Lakini aliona njora Goliathi iko naye.
ariko yabonye ko icyo Goliyati afise,
Kuna silaha adui wako wako naye, na hiyo silaha ndio utamumaliza naye.
hari ikigwanisho umwansi wawe afise. Iyo cyo kigwanisho nyene yari afise nicyo uzomurangiriza ko wewe.
Hakuna haja ya kutafuta masilaha.
Ntacyo ntibitwaye ngo ugende urondere ikigwanisho.
Biblia inasema ya kwamba Goliathi alikuwa na askari 3,000
Bibiliya itubwira ko batubwira ko Goliyati yari afise abasirikare 3000 zimukurikira,
zinayomfuata, lakini aliposimama mbele ya Daudi
ariko zagenda zihagarara imbere ya Dawudi
na wale askari wake wakasimama, lakini Daudi alipotuma mawe,
n'abasirikare bo barahagarara. Ariko Dawudi amaze kurungika amabuye,
askari wote walijumuika pamoja na Daudi
ingabo ziba zaciye zirabana na Dawidi, batangura guhimbaza Imana, batangura guhimbaza Dawidi kubyo akoze.
wakimsifu Mungu na kumsifu Daudi kwa mambo ametenda. Walinzi wa maadui wako
Abarinzi b'abasi bawe
watakuwa marafiki wako.
bazoba abagenzi bawe.
Daudi hakumuua Goliathi kwa mawe,
Ariko Dawidi ntiyawishe Goliyati kubw'ibuye,
alimuua kwa jina la Mungu.
yamwishije kubw'izina ry'Imana. Amen, haleluya.
Haleluya! Maadui wako hahitaji silaha,
Abansi bawe ntibakeneye ibigwanisho,
inahitaji jina la Mungu na watakufa bure.
bikenewe izina ry'Imana gusa. Kandi bose barapfa.
Tusimame wote kwa jina la Yesu.
Reka duhaguruke twese mu izina rya Yesu.
Nataka kuombea watu ambao wanataka kupokea mawe ya Daudi
Ndashaka gusengera abantu bashaka kwakira amabuye ya Dawidi, kubakorera ibitangaza mu izina rya Yesu.
katika jina la Yesu. Mapenzi yako yakapate kutendeka ndani ya kanisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ubu kubw'ubwami bwawe bigende bukoreke, bikoreke mu ishengero mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto juu ya maisha yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ndarekuye umuriro, ndarekuye umuriro, ndakira umuriro, ndarekuye umuriro, ndarekuye umuriro, ndarekuye umuriro mu buzima bwawe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
Ndarekuye umuriro, ndarekuye umuriro, ndarekuye izina rya Yesu.
Riala baba shanda, eketele bosanda, ekolo bosita la bozai, riapashe ketele bosai, paketele bosita la bosanda, yakataba seketele bosai, shopo popo popo sanda, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu za Bwana, naachilia.
Uwiteka Jehova Mana yacu, turaguhimbaje, turagushimiye cyane ku byakoretse byose kuva ugikora igitangaza cya mbere cy'uyu munsi, aho twikangura Data hari benshi isinzi bitakundiye ko bahumeka impwemu z'abazima uyu munsi. Turagushimiye Data wo mu ijuru ku bitangaza wabandanije udukorera, aho utatujanye mu bitaro, aho utatujanye mu by'isi bidusamaza, ariko ukatuzana mu nzu yawe ngo tuguhimbaze, twongere tukwereke imitwaro. Mwami, turagushimiye ku mitwaro wadutuye, turagushimiye ku migisha waduhaye. Jehova, turagushimiye kubona wadukijije Kuko ijambo ryawe rivuga ngo naho ibyaha byacu vyoba ngo vyirabura, uravyeza ngo bigasa na sheregi, kandi wabikoze kibirengeye kizima. Turagiye gutahuka mu miryango yacu, turagiye gusubira mu makaritsiye yacu, abandi dusubiye mu mirimo. Data wo mu ijuru, turagushimiye cyane. Reka tukwereke inzira Mwami, tukweretse inzira tuzi ko uyizi, ariko tukweretse Satani wa munyakibi kugira ngo tumuneshe mu izina rya Yesu Kristo. Turakwinginze Mwami ngo uzitirire imigisha waduhaye, ibyo wasezeranye hano ubizitirire ibirengeye kizima. Tuze tugaruke ubutaha tugushima Mwami, tuvuge ko twabonye ibyo wasezeranye bisohora, tuvuge ko twabonye ukugira neza kwawe. Urakoze kibirengeye kizima, urakoze gitare cy'amahanga. Turangije tugushimira, tugukomera amashyi mu izina rya Yesu Kristo, amen.